Usisahau kusubscribe. Hii ni Rechron TV. Chuoni sio mahala pa kusoma tu, yaani kushinda darasani ama kushinda kwenye maktaba unasoma vitabu mbalimbali. Hapana. Kuna muda wa mapumziko, kuna muda wa kufanya mambo muhimu kulingana na ratiba zako. Kumbuka chuo kikuu ama chuoni ni sehemu ambapo watu wanasadika kwamba wanaosoma kule ni watu wazima. Kwa hiyo wakati wanasoma wanapaswa kufanya baadhi ya mipango ya kimaisha, kuwaza kwa namna gani wataishi ama mipango gani wanatarajiwa kuwa nayo kimaisha mpaka wanazeeka na hata kufa. Sasa kwa kufahamu hilo, baadhi ya wanachuo wamekuwa wakipanga ratiba zao na kisha kujihusisha na biashara wakati wanaendelea na maisha yao ya chuoni. Kufahamu biashara hizo ambazo zinaendelea ama ambazo zinafanywa na baadhi ya wanachuo kulingana na ratiba zao, twende sambamba katika video hii ili uweze kuzifahamu. Biashara ya kwanza ni biashara ya bodaboda, ambapo hapa inakuwa kwa wale wanachuo ambao wamefanikiwa kuwa na pikipiki, ambapo mwanachuo anaweza kaomba wazazi ama kaomba mtu yeyote akamfadhili akamnunulia pikipiki kwa ajili ya kufanya biashara ya bodaboda na kujiingizia fedha kila siku. Wanachuo ni wengi na hivyo kujikuta basi wanahitaji usafiri. Kwa hiyo anachokifanya anaingia ubia na wale ambao wanapenda sana kusafiri mara kwa mara kutoka chuo kimoja kwenda kingine, kutoka chuoni kwenda mjini ama kutoka ndani ya kitivo kimoja kwenda kingine. Basi anapoingia ubia na wale watu ama wale wanachuo, basi anakuwa anafaidika kupata pesa, hivyo wala anajihakikishia siti ni 10,000 kwa siku. Hiyo ni biashara ya kwanza kupitia bodaboda. Biashara ya pili ni biashara ya simu na vifaa vyake, ambapo hapa wanachuo wengi hujikuta wanaagiza simu na vifaa vyake ama vifaa vya simu kwa bei ya jumla, na wengine wameenda zaidi wakawa wanaagiza vifaa hivi kutoka nchi za nje kupitia mtandaoni, ambapo wanaviagiza kwa bei rahisi na vinapofika nchini huviuza kwa gharama kubwa na kujipatia kipato kwa asilimia kubwa. Biashara ya tatu ni vifaa vya umeme, mfano cables na transformer. Vifaa hivi wanafanya kama kawaida, wanafanya orders ama wanaviagiza kwa pamoja kwa bei ya pamoja ama bei ya jumla, ambapo wanakuwa na punguzo. Basi hiyo punguzo wanalolipata wakati wa kulangua ndilo linakuwa kama faida yao. Kama kawaida, wengine huagiza mtandaoni na bidhaa hizo zinapofika wanajikuta wanapata faida kubwa zaidi kuliko ambavyo wangelangua nchini ama hapa nchini ama ndani ya maeneo wanayokaa. Biashara ya nne ni biashara ya vitafunwa. Mfano, baadhi ya watu huuza bites. Hizi zinafahamika kama bites, mfano karanga, mandazi, jojo, biskuti na pipi. Na wengine wanatembea na vyakula hivi ama bites hizi kila maeneo wanapokuwa. Na wengine hujinadi kabisa kwamba ulipo nipo. Na hivyo basi kujikuta wanapata fedha, kwa sababu watu hujikuta wanahitaji kula, wengine huhitaji mandazi kwa ajili ya chai, wengine huhitaji pipi kwa ajili ya kumung'unya na jojo kwa ajili ya kutafuna na kadhalika. Biashara ya tano ni nguo na viatu. Bwana, watu chuoni hupenda sana kuvaa, na wengine ukikutana watu ambao wameathirika au ambao kilevi chao ni mavazi na viatu, utashangaa sana. Wako radhi wasile sana, lakini wavae vizuri na kupendeza sana. Hawa wana kilevi cha mavazi. Kwa hiyo wanachuo hujitengea muda wao kwa ajili ya kusambaza nguo na viatu wawapo chuoni, hasa baada ya masomo. Na walio wengi hujikuta wanafanya biashara hii wakati wa weekend, ambapo husoma kidogo na baadaye kuanza biashara yao kuzungusha mavazi ama na viatu. Biashara ya sita ni biashara ya masafa. Ninaposema biashara ya masafa, manake mwanachuo analangua bidhaa fulani kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini mara nyingi ni wachache sana wanaofanikiwa kufanya hii kwa sababu inahitaji muda, kwa sababu baadhi ya wengine hutumia muda wao mkubwa sana kuwaza kufanya biashara hii ya masafa, ambapo mfano mmoja anaweza katoka eneo la Dodoma akarangua mbuzi Dodoma akaenda kuwauza Dar es Salaam. Unajua, yamkini ukashangaa biashara hii, lakini wengine kwa sababu wameamini kwamba wanaweza kufanya biashara hiyo na kufanikiwa, hawaoni shida, wanafanya hivyo. Ama mtu anaweza karangua bidhaa kutoka Dar es Salaam na kwenda kufanya biashara eneo lingine, mfano Mwanza au jijini Dodoma. Biashara ya saba ni usanii na muziki, ambapo hapa wengine husoma huku wanafanya kazi za usanii na muziki.
Kwa hiyo wanaendelea kuposti video zao YouTube na kulipwa kupitia views za kutosha, ama kufanya kazi za sanaa, kutumbuiza kwenye show mbalimbali na kisha kulipwa. Hii inategemea muda na hasa hasa wakati wa weekend, ama wengine wanapofanya sherehe kama birthdays, basi wanapofanya utumbuizaji ama wanapotumbuiza hulipwa pesa za kujikimu ama pesa ndogo ndogo kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Biashara ya nane ni biashara ya mitandaoni. Mfano biashara hizo ni Forex, AG Nutrition, Alliance Global in Motion na biashara nyingine nyingi sana za mtandaoni ambazo ziko registered ama zimesajiliwa hata hapa nchini ama zinafahamika duniani. Changamoto ya biashara za mtandaoni ni moja. Inahitaji umakini sana na inahitaji muda wa kutafuta watu kuja nyuma yako, na hasa hapa nazungumzia biashara ya AG Nutrition na Alliance Global in Motion. Lakini pia huhitaji gharama kubwa kwa ajili ya kuzifanya. Mfano, AG Nutrition utahitaji Tanzania shilingi 220,000, huku Alliance Global in Motion utahitaji 500,000. Sasa fikiria biashara uachie 500,000 na kisha uanze kufanya kazi ya kutafuta watu uje ufikishe 500,000 tena, si kitu rahisi, kidogo inahitaji umakini. Forex yenyewe haihitaji watu nyuma, lakini unahitaji kusoma sana na kuelewa sana jinsi masoko yanavyoenda, masoko ya dunia, ili uweze kufanya biashara ya fedha za dunia ama currencies. Mfano, ukafanya biashara kwa kuuza kati ya dola za Kimarekani ama kati ya dola za Kimarekani na euro. Sasa kidogo unahitaji shule. Kama huhitaji shule, kama hujasoma sana na kuelewa jinsi masoko yanavyoenda, kidogo utakuwa unapoteza fedha zako bure. Ni heri uache. Angalizo, kuna baadhi ya biashara za mitandaoni zisizorasimishwa na wala hazitambuliki popote, wala hata nchi ya Tanzania haizifahamu, TRA haizijui kabisa, TFDA haitambui chochote kuzihusu. Na ambapo sasa biashara hizi zinavyofanywa, utatumiwa link na utaambiwa kwamba ujiunge kwa kufungua account, na kisha utafanya uwekezaji ama utaweka fedha yako, na baada ya muda fulani utaweza kulipwa asilimia kadhaa ya kiasi ulichoweka. Mfano, unaweza kupewa 50% baada ya siku moja, siku mbili, wiki, mwezi na kadhalika, ikitegemea na mwanzilishi ama aliyeleta mawazo hayo. Sasa madhara yake ni kwamba mara ya kwanza ama mwanzoni utalipwa kabisa na utasema kweli hii biashara ni nzuri na inalipa sana. Lakini majanga yanapotokea ni kwamba mmiliki wa biashara hiyo ama mmiliki wa ama mtapeli huyu hujikuta basi anapotea ama ana block account zote ama ana block ile linki na kupotea na fedha za watu. Sasa kama pesa yako ilikuwa kule, basi na yenyewe inakuwa imeenda na maji namna hiyo, na kujikuta unamaliza fedha zako. Tahadhari ya pili, kuna betting. Hii ni kwa wanaofuatilia hasa hasa michezo na hasa hasa football. Hapa inahitaji umakini kwa sababu wengine wameshaathirika sana na imeshakuwa ni kilevi chao kufanya betting. Sasa fikiria unaipa Liverpool ishinde Watford, halafu Watford inashinda 3-0. Sijui hapo utafanyaje. Ama unaipa Man City ishinde Norwich, halafu Norwich inashinda 2-1. Sijui hapo unafanyaje. Ama unaipa Arsenal ishinde Crystal Palace, halafu zina draw. Hapo ni shida kidogo na fedha yako imeenda. Sasa inahitajika sana kidogo kuwa makini kwa ajili ya kufanya biashara hizi za mtandaoni zisizorasimishwa na betting. Hii ni kwa ajili ya kuepuka kupoteza fedha zisizo za lazima. Ni heri kutumia fedha hizo kwa ajili ya chakula na vinywaji ama mavazi, ili kusudi hata kama utakapoanza kujilaumu useme, lakini hata kama najilaumu, nimekula, nimekunywa, nikashiba, nimevaa, nikapendeza. Sasa kuliko kuanza kumpatia fedha muhindi anapotea nayo, ama unampa tapeli wa mtandaoni anapotea na fedha. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kufahamu zaidi kuhusiana na masuala mazima ya chuo, nidhamu chuoni, matumizi ya fedha chuoni, taratibu mbalimbali zinazohitajika chuoni na taaluma chuoni.